Samahani dadangu. Umependeza sana.
Asante.
Mimi naitwa Steno. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Leila.
Wow. Una jina zuri sana. Jina lako na urembo wako vimeendana kabisa. Leila. Kiukweli katika wanawake wazuri waliopo hapa duniani, wewe ni mmoja wapo. Na kufananisha na ndege mzuri aitwaye Kasuku. Leila. Na mengi sana kuongea na wewe kama hutojali.
Hewe kaka.
Usicheke kweli. Leila, wewe ni mwanamke mzuri.
Hata uogopi.
Wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi. Please na
Yaani wewe tumekutana sasa hivi tu, hata dakika 2 hazijapita. He, ushanipenda.
kiukweli Leila, ni mara yangu ya kwanza nakuona, lakini mara yangu hii ya kwanza kukuona wewe imekuwa kama bahati, kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa nahitaji mwanamke wa design yako. Nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye mrembo kama ulivyokuwa wewe, na nahisi sasa hivi nimempata na namuona machoni, namuona mbele ya macho yangu. Naomba uwe malkia wa moyo wangu please, nakupenda. Naomba unipe nafasi ya kuonyesha kile ambacho kipo kwenye moyo wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi, tukapanga, tukajenga, tukafanya mipango yetu mingi sana. Please, naomba unipe nafasi.
Nimesema ni kaka una maneno mazuri. Kama maneno yako yananishawishi.
Leila, mimi naona aibu kweli.
Una maneno matamu. Kwanza wewe ni mkaka mwema sana.
Nimesho aliwahi kuniambia hivyo mama tu, kumbe ni handsome.
Ni handsome.
Wow. Lei, ko umekubali kuwa na mimi kweli? Kwa kabisa umenipa nafasi mimi na wewe uwe mpenzi wangu, uwe mwandani wangu, uwe msili wangu. Wow. Wow, wow, wow. Asante sana. Asante sana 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 sana. Imekuwa kama bahati. Kiukweli ni mwanamke mzuri sana. Tuache na hayo, ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda tu hapo nanyosha nyosha tu miguu.
Oh, sawa. Leila, nikwambie kitu kimoja kama hutojali. Mimi naishi tu hapo, yani unapita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili hapo mbele hapo kwa mzee. Kuna mzee anaitwa Mzee Jongo. Ndio naishi hapo. Nilikuwa natamani uende ukapafahamu hata nyumbani kwangu unapoishi.
Na mapema.
No, ni unapaona tu, yani unafika tu unapaona bwana kwamba bwana mimi naishi hapa, alafu unaondoka. Uingie hata ndani.
Okay, sawa. Nakuja lakini napaona tu afu mimi narudi.
Yaani unapaona tu.
Hatufanyi chochote.
No, hapana. Ni unapaona tu alafu unarudi.
Kweli.
Yeah. Kweli. Leila, sikutarajia kabisa kama nitaenjoy hivi. Kumbe mtoto una baraa wewe. Eh?
Lakini baby bwana. Sasa tulipotoka kule uliniambia nini? Uliniambia hatutafanya kitu.
Sawa, lakini mpenzi wangu, unajua hapa ndo tumehudumisha upendo wetu. Hapa ndo tumezidisha mapenzi yetu. Yaani hapa sasa ndo hata ukiniambia nakupenda, nikikwambia nakupenda ndo tunapendana kweli. Hata ukinipigia simu baby nimekumisi, nikikuuliza baby umemisi nini cha kujibu unacho. Sasa vipi ungeondoka hivi hivi bila hata kuna nini bana, ingekuwa haipendezi. Kwani hujaenjoy?
Unajua nini baby?
Yes.
Siku moja tu. Nitokea kupenda.
Sana.
Nimekupenda sana tu.
Umepagawa. Lazima upagawe. Usijali, mimi ni wako.
So sweet baby nawe.
Na I promise you, hautojutia kuwa na mimi.
Kweli?
Sure. Mimi nina vitu fulani ambavyo nahitaji nikupe mtoto kama wewe. Mtoto ambaye uko vizuri, mtoto umejaa, Sikufichi nakupenda sana.
Mungu pia.
Kweli. Basi mimi niseme tu baadaye tutaonana. So mimi sasa hivi acha nipumzike. Baadaye tutaonana, tutameet, au sio? Wewe ungewahi kwanza nyumbani. Nakupenda. Bye. Ya bana. Unajua kuna muda najiulizaga. Yaani hawa watoto bana.
Hivi wewe utaacha lini nyumba yangu kuifanya dangulo? Leo umekuja na mnene, kesho mwembamba, kesho kutwa Mwajuma, mara Stumai, mara nani. Uchoki we baba, utakonda. Aya, tuachane na hayo ya kukonda, maana wewe ukikonda wewe mimi hayanihusu. Vipi kuhusu kodi yangu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kodi yako nitakupatia. Kuna manzi yangu moja hivi inaitwa Hawa. Nadhani utakuwa unamjua. Kasha kuja kuja sana, ana kitakotako fulani hivi, maana anakuja wengi hapa. Kaenda juu hivi ana tattoo tattoo. Ndo namsikilizia kuna vichenji fulani hivi anipe afu nikuchezeshee mwenye nyumba. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Yaani wewe huna akili. Unabadilisha wanawake kila siku, wanawake tika. Lakini kwenye swala la hela, mchumba wangu fulani, sijui anafanyaje, ana matatu. Hayo mimi yananihusu nini? Alafu vitu vingine unavitia ugumu wewe. Ni vitu viko wazi. Eh? Mimi unanionaje? Eti unanionaje? Siwezi kuwa na wewe. Mimi mwanamke. Afu pia chumba hicho nalala peke yangu. Wewe unalala peke yako. Jamani, nachoka kuvumilia kelele za watu. Nachoka.
Kwa mwenye nyumba naona unataka.
Hivyo sio vya kuuliza. Unafeli wapi? Haujakamilika kuwa mwanaume.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kodi yako nitakupatia. Lakini kuhusu swala la kukupa mapenzi wewe, hilo sahau. Mimi yani sina hisia kabisa na wewe.
Wewe koma wewe. Na kama masuala ya kupeana mapenzi hakuna, na masuala ya kuingiza wanawake nyumbani kwangu kufanya kama dangulo uache. Na kodi yangu utanipa.
Kwa nini wewe? Mimi sina hisia na wewe, kodi yako mimi nitakupa.
Steno! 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 Steno unanifanyia mimi hivyo? Steno, wewe kunifanyia mimi hivi? Huyu ni nani?
Haya.
Eh? Wewe si mtoto mdogo kabisa.
Wewe acha dharau wewe. Huyu sio mtoto. Wewe mchukulie poa wewe bwana, anakuuliza kabisa umemaliza, anakuuliza. Yaani mpaka nafikia tu mtu anakuuliza wewe umemaliza, ujue wewe sio mtoto.
Hebu usinijibu hivyo Steno. Nimefanya mangapi kwa ajili yako lakini baba yangu, maana mimi najitolea sana. Mbona umenifanyia hivyo hivi Steno? Kwa nini? Eh? Hapo mnaonekana kabisa mmetoka kuoga jamani. Steno umenisaliti mimi. Nendeni mkafurahi maisha. Natoa pesa zangu kwa ajili yako wewe mwanaume. Leo unanisaliti. Nashukuru sana. Asante sana. Mungu atanilipia Steno.
Dada tu hapa mtaani, king'ang'anizi aka king'ang'a au sio bana? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule dada alikuwaga mtu wangu. Asante mama huko nikamnogesha nogesha kidogo ndo kutoka na kapagawa ndo ile tunamwona vipi kelele, lakini sasa hivi mimi sio mtu wangu wala nini. Na wewe kwa kama fresh tunaishi. Kama unaona na mazingira uelewi unaweza kaenda vile vile. Kwa sababu nishakwambia alikuwa mtu wangu, sasa hivi sio mtu wangu. Shida nini? Kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuangalia kwa nafasi yangu. Angalia unakula vipi, unajua vipi basi. Kwa hiyo si kama unataka kunifikiria fikiria sana kiundani utakuwa unafeli. Sasa utakuja kuja vitu vizito ulie. Cheza na nafasi yako. Angalia pati yako. Ukitaka unanipata na kupa unachokistahili hivyo. Kwani wewe hujafurahi kuwa na mimi? Sawa.
Hiko ndo ametoka wewe ukiangalia. So wangu kuja shughuli yangu. Wewe ndio mtu mtani mtaani hapa. Shoboka hapa akapigwa. Tukamaliza. So umeshafisha vizuri. Sio tukamalizia. Sio ndio kelele, mimi napiga zangu viwili. Ndio kusafisha na kupiga tena kelele kelele tena nini sasa? Leo vipi huyo?
Haya mwenzetu, umsiba mazishi saa ngapi? Na nani ataisoma historia ya marehemu? Maana kwa hali uliokuwa nayo sijui kama utamuelezea vizuri. Wewe, haya kitu gani uchulo nyumbani kwangu?
Dada, Steno amenisaliti mimi na mwanamke mwingine. Nimemfumania kwa macho yangu mimi.
Uchimvi jamani, ukisikia uchulo uchimvi mikosi ndo hii. Yaani wewe mfumania huyo Steno ndio kawa unajimimina machozi hapa mpaka maji ya kukauke kwenye mwili. Kwa Steno gani kwanza mdogo wangu? Yule anayevaa vipensi kama anarukaruka mitaro. Hivi ana nini yule mpaka anakuchanganya wewe cha mno alichokupa? Kitu gani?
Dada, usiseme hivyo, ujue mimi naumia kiasi gani wewe.
Kiasi gani wewe una kiasi wewe? Wewe unajua kupenda, unajua mahusiano, unajua mapenzi, hisia zimekukolea wewe. Acha kujiendekeza mtoto mdogo kindagate wewe.
Steno, jamani.
Unajua wewe mtoto una baraa sana.
Kwa nini?
Una ufundi fundi fulani hivi. Una udambu dambu fulani ambao wako mtoa nyoka hapa mapangoni kabisa. Una visauti fulani vya chini.
Asa, baby, kama ndo hivyo, mbona umenitoa haraka haraka ndani?
Unajua kuna sehemu nataka niende alafu kidogo nimechoka. Kwa hiyo next time tutakutana tuta enjoy. Kwani uli enjoy?
Kuenjoy, nimeenjoy kiukweli. Na sijawahi kuja hapa nikashindwa kuenjoy hata siku moja.
Ai. Basi mimi nikuache uende. Next time tutakutana tena.
Sawa babe, nitakuja.
Ila una udambu dambu fulani hivi.
Basi sawa mpenzi wangu, nakupenda.
Ila jua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay, bye.
Bye.
Na hayo madela bila kitu ndani ndo yanayowaponza hayo. Haya na wewe, kwa kitu gani special ulichokuwa nacho? Manake nikikuona mdogo dogo kama mtoto wa funza.
Kivipi yani?
Unajua kunengeneka mama, watoto wadogo, watu wazima, wazee, wake za watu, singomaza, wote unachukua wewe. Basi haya, tafuta hata wawili basi. Ila we kila mtu wa kwako, kila mtu unamtaka. Yaani wewe umekuwa zoa zoa gari la taka, uchagui mfuko wa kubeba. Kitu gani?
Kitutu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mdogo wako sasa ndo namtaka. Mdogo wako mwenyewe ndo ananilia mimi kila siku. Lakini mbona mdogo wako mimi sina habari naye? Yaani mdogo wako yani yeye mwenyewe kikaaga ndo le Steno Mr Romantic, sijui sukari sukari ni nyingi, lakini mimi sina habari naye, eh? Sijana sana.
Wewe usinipe mafaili hao wapumbavu wenzio.
Kitutu.
Nini? Wewe sikiliza kijana, mimi hakijanileta hicho.
Nataka nikupate na wewe sukari.
Mimi hapa nimekuja kukwambia jambo hili, achana na mdogo wangu. Sitaki kukuona na mdogo wangu.
Kitutu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mwanamke mzuri, una macho mazuri, lakini pia una lips fulani hivi ambazo yani kama hutojali basi.
Wewe chunga mdomo wako unaotoa maneno machafu. Wachezee hawa au ulozoea kuwachezea. Mimi naomba unikome, ushike adabu yako na adabu ikushike tena ushindwe.
Lakini Kitutu wanataka wenyewe, mimi nifanyaje sasa? Kama fresh na wewe hata vipi? Bado nina nguvu.
Wewe Kwa hiyo mama yako akaingia leba kabisa akazaa takataka kama wewe. Maskini. Shikilia pointi za msingi, naomba uachane na mdogo wangu. La sivyo mimi na wewe tutakula sahani moja.
Okay, Mungu. Aga.
Nengeneka.
Wewe ananitaka usema tu ndio hiyo. Si unajua? Mimi sukari. Sukari hapa.
Odi. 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 Ehe, bwana nimekuona. Hivyo mwanangu, wewe ndio kutembea na dadangu wewe kweli wewe? Wewe unatembea na dadangu wewe? Wewe unajiweza kweli kabisa unatembea na dadangu kabisa unajiani unatembea tu alafu wazi chochote mwanangu wewe vipi wewe?
Kwa sikuelewi mshikaji wangu. Dada yako yupi yani? Nani? Sikia, mimi na mademu wengi hapa mtaani.
Dadangu.
Nyosha maelezo oya, mbichi boy, wewe kutembea na dada yangu fulani kama anaitwa Laila, kama dada yako wewe, dada yako nani?
Afu sikia mwanangu. Afu usijifanye kama hujui chochote ujue. Usifanye hujui chochote. Nimeshakwambia kabisa mimi na roho mbaya kinoma hapa mtaa mzima anajua mimi na roho mbaya kinoma. Wewe mimi nitakupoteza. Nitakupoteza kabisa katika watu hapa najua mimi na roho mbaya. Mimi fudo kwangu mimi nakuchukulia mrembo sana mdogo wangu wewe.
Ah.
Yaani mrembo, alafu mimi mzee yani odogo wewe.
Oya, unanitambia mtaani kwangu mshikaji wangu. Unajiamini nini wewe shekhe? Oya, mbichi boy vipi wewe?
Umesikia beach boy? Si ndo wazo. Eh.
Hi.
Jua hivyo mdogo wangu.
Oya, mbona nyewe kawaida? Oya, umesikia mbichi boy? Tunabonyeza reli vile vile mshamba kiande wewe. Ha? Oya, huyu vipi mshikaji wangu huyu? Mshamba wewe.
Na huyu kijumbe naye mtu ukichelewesha hela kidogo tu anakutishia kukushusha na ashushe babu.
Wewe tena kwa kupeluzi. Mtandao utafikiri walikuandikia wewe hapa duniani.
Tena usijiongeleshe wewe. Usijiongeleshe nakwambia. Umeondoka hapa umeniachia mivyombo vichafu. Kuna mfanyakazi wako kukufanyia kazi humu ndani. Alafu unakuja hapa nyonzo biti mvule wewe. Jishikilie nakwambia. Naona unanizoea zoea tu.
Dada wewe tena umeanza. Mimi nimeenda nikajua narudi sasa hivi. Ndio nimerudi nifanye hizo kazi, nitaosha vyombo, nitapika kila kitu nitafanya. Ila udugu wangu na shida.
Udugu wako nani? Alafu uniita majina ya ajabu ajabu wewe. Naona siku hizi wewe dada wewe kulitamka mdomoni mwako uwezi. Udugu udugu shoga shoga yako mimi. Shida gani?
Nilikuwa nataka tu niazime.
Nikuazime nini?
Hela.
Yaani ukisikia wachawi ndo hao. Yaani umeona nimepokea hiyo hela yangu ya mchezo mwenyewe, unaona uvimbe unanisumbua niende hospitali nikajiangalia, unaitaka tena na wewe. Mbona una huruma wewe mdogo wangu? Haya wewe unataka hiyo hela ya nini?
Dada 50,000 tu ndio inakutoa maneno yote hayo.
Hata ingekuwa 20,000.
Nitakurudishia.
Haya wewe unaitaka ya nini?
Nikalipe chumba.
Unataka kuhama hapa?
Si bora kwama, nataka nikamlipie Steno.
Ukistaajabu ya buza utaona ya bonyoko. Kwa hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani unaniongelesha kabisa kama nikamlipia Steno. Kwa Steno gani kwanza? Yule komando vipenzi. Kutwa kavaa vipenzi kama anaruka mitaro. Mikia imemsimama kichwani kama pweza anataka kuingia baharini. Wewe unikome nikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Sitaki tena uniambie habari zako za huyo Steno wako. Toka hapa kwanza, unanichefua mimi.
Nakwambiaje? Nampenda na nimekufa nimeoza. Simwachilia wala kesho.
Waendelea kulavyuka tu, ndio maana videla vimekupauka. Mwanaume hawezi kukununulia hata kijola kipya cha shilingi 6,500 tandika. Wenda huko.
Na sioshi vyombo wala sipiki.
Unamkomoa nani sasa? Kama litaila tazamwa.
Oh, hawa.
Hey.
Mambo.
Poa. Ah, huko ulikuwa umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani naelekea kwenye mizunguko yangu.
Napenda tu kushukuru kukutana na wewe hapa.
Bila shaka.
Maana najiona kabisa nimechanganyikiwa, nimevurugwa in short. Ah, mimi nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Nilikuwa na shida na pesa kama itawezekana.
Kama kiasi gani?
Ni 50,000 tu na ni muhimu sana.
Na unajua nikwambie kitu? Hawa, unajua mimi nakupenda sana. Na sijaanza kukupenda leo wala jana. Nimekupenda muda mrefu. Na nadhani unalitambua hilo. 50,000 sio kitu kwa kumpa mwanamke mzuri kama wewe.
Nitafurahi sana.
Kwa hiyo hichi nafanya ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Na sitokupa 50,000 tu, nitakupa 100,000.
Kweli jaja?
Ya, ni kweli nitafanya hivyo.
Asante sana, nitashukuru sana.
Karibu. Alafu nimekuwa nikikufuatilia kwa sababu nina kitu juu yako. Nakupenda. Naenda kwenye mizunguko yangu, lakini by saa 12 jioni nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo nitakuwa nyumbani, ukinipigia utakuja kuchukua hiyo pesa.
Sawa, lakini mimi na imani kwamba nikija hakuna kitakachoendelea zaidi ya.
Usijali. Hatutofanya kitu chochote kibaya.
Sawa.
Okay, take care.
Asante. Asante sana.
Sawa. Anacheza huyu sasa. Yaani kweli aje nyumbani kuchukua pesa alafu nimwache na alivyo mzuri hivi. Wako. Unajua nimejisikia raha sana mpaka najihisi sasa nimekuwa kama Adamu. Adamu na Hawa.
Nilitaka nipotee nikasema si ndio hapa kweli kuna mabati mabati, nimepakumbuka.
Hata mimi nilihisi uweze kupotea. Karibu sana.
Ah, asante. Ila shemeji, samahani. Nilikuja kuchukua ule mzigo ulioniambia utanipatia.